Mpenzi msikilizaji, napenda nikukaribishe katika chaneli hii ili uweze kusikiliza simulizi nzuri na za kuvutia. Tunaanza na simulizi tamu ya mapenzi inayoitwa Nandy Nimeonja Tamu Chungu. Hii ni simulizi nzuri ya kusisimua iliyotungwa kwa ubunifu wa hali ya juu. Ni simulizi ambayo ukiisikiliza mwanzo utatamani kuendelea kuisikiliza tena na tena. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa kwako na Linet Shavu. Unaweza kunipata Instagram kwa kuandika linet_wa_stories na Facebook page yetu ni Niyonsenga Linet Shavu. Napatikana kwa namba 0625650326. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona tunaporusha simulizi zetu. Comment, like, pia unaweza kushare na watu wengine ili waweze kusikiliza. Niite Malkia wa Simulizi, nami nitaitika Rabeka. Sehemu ya kwanza. Niliumbwa kwa mapenzi, nikazaliwa kwa mapenzi, nililelewa kwa mapenzi. Sikujua kama mapenzi yana ladha ya tamu chungu. Nandipa ndiyo jina langu, ila wengi hupenda kuniita Nandy. Nilikuwa na umri wa miaka 13. Kipindi hicho niko darasa la 6. Ndo kipindi nilikuwa naanza kuvunja ungo. Kwa hiyo kiburi na mihemko vilikuwa vyangu. Nilikuwa nishaanza kuwa na hisia ambazo mpaka leo sielewi kama zilikuwa za kweli au la. Nilikuwa nimekaa darasani katika shule ya msingi Changalawa iliyoko mkoani Singida, wilaya ya Iramba, maeneo ya Kiomboi karibu na soko kuu la wilaya hiyo. Nilikuwa nina mawazo juu ya mtu niliyempenda tokea siku namuona. Sikutanii, zilikuwa ni hisia ambazo sikuwahi kuzipata maishani mwangu. Nilimwaza sana hadi nikawa nahisi nitakuja kugundulika siku moja. Muda wote wa mapumziko mi sikwenda. Nilibaki darasani na watu wachache ambao hawakwenda nje. Muda wa mapumziko uliisha na watu wote walitakiwa kurudi darasani. Nilipoona wanafunzi wenzangu wanakuja, nilichukua kitabu na kujifanya nasoma shairi la Mama wa Kambo ni Mama, tena kwa sauti, ili mradi tu wasishtukie wala kuniuliza chochote. Baada ya darasa kutulia, niliendelea kuwaza kimya kimya. Kila nikikumbuka sura yake nilitabasamu. Nilihisi namuona mbele yangu. Basi nikawa nachekacheka tu bila sababu, huku nikijifanya naangalia kitabu. Niliangalia kitabu pale ambapo watu walinitazama. Kiukweli nilikuwa bado mdogo wa kuwa na hisia nzito kiasi kile, lakini sikuwa na namna. Nilihisi nipo sawa. Niliona muda ndo wenyewe umefika. Siku hiyo vipindi viliwahi kuisha, nikafurahi kurudi nyumbani ili niwaze nikiwa kitandani peke yangu, pasi na fujo za wenzangu wala macho kuniangalia. Na nilipanga kusingizia kuumwa ili tu nilale chumbani nisipewe kazi za kufanya. Nilifanikiwa kila kitu nilipofika nyumbani, na sasa nilikuwa kitandani nikimuwaza. Nilimuwaza haswa bila kuchoka, na akilini mwangu nilijenga picha nyingi juu yake na zingine nikiwa naye. Nilitamani Jumamosi ifike haraka ili niende kanisani kwenye mazoezi ya kwaya ya watoto ili nimuone na roho yangu itulie. Mara ya kwanza kumwona ilikuwa ni Jumapili moja katika misa ya watoto. Alikuwa yupo na rafiki zake wanaongea na kutaniana baada ya kutoka kanisani. Alinivutia sana kwa muonekano wa nje. Nilitamani kusogea karibu yao ili nimsikie akiongea. Nilitamani anichekee au itokee tu bahati aniongeleshe, lakini niliishia tu kumwona akiwa na rafiki zake. Sikuweza kufanya chochote zaidi ya kumwangalia tu. Niliyakumbuka yote hayo nikiwa kitandani kwangu nikijigeuza upande mmoja hadi mwingine. Sikumwonea huruma mama yangu aliyekuwa na kazi nyingi nje, Niliona niko sawa kabisa, ni muda wangu wa kupumzika baada ya masomo. Kenneth, hilo ndilo lilikuwa jina lake. Kennedy Shumbi ndilo lilikuwa jina lake haswa. Alikuwa ni mrefu kiasi, mweusi na mnene, lakini si sana. Pia hakuwa mwembamba wa kutisha. Alikuwa akisoma katika shule ya msingi Kiomboi. Alikuwa amenipita darasa moja, hivyo alibakiza mwaka mmoja tu amalize. Yote hayo niliyajua kupitia ndugu yake, lakini hakuwa ndugu yake wa karibu, bali walikuwa ni kabila moja na wazazi wao walikuwa ni marafiki. Ndugu yake huyo aliitwa Soa. Soa alisoma shule moja na mimi na hakuniambia, bali nilijua kutokana na tabia yake ya kumwongelea mara kwa mara. Akiwa na rafiki zake, basi Soa alipenda kumwongelea sana Kennedy. Rafiki zake wengine waliokuwa pale shuleni walipenda sana stori za Soa akimzungumzia Kennedy. Marafiki wa Soa walivutiwa na Kennedy kutokana na hadithi za Soa pia na mwonekano wa Kennedy. Nilimwaza Kennedy mpaka nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kushtuliwa na sauti ya mama yangu aliyekuwa akiniamsha. We Nandy, ina maana usikii toka nimekuamsha? Mtoto wewe unalala. Haya, niambie unajisikiaje sasa? Mama alinishika paji la uso kusikilizia joto. Nilijifanya nimechoka sana nikajilegeza. Joto sio kali. Tutaangalia hali yako kesho asubuhi. Ikiwa mbaya, tutaenda hospitali. Mama aliongea huku ananikalisha vizuri kitandani. Ah, sasa hivi hata kichwa hakiumi sana na uchovu umepungua. Niliongea huku najinyoosha. Basi amka ukaoge, halafu ule unipelekee hela ya mchezo kwa mama Mwanjia kabla baba yako hajarudi. Niliamka na kufanya kama mama alivyoniagiza. Kisha nikachukua pesa na kumpelekea mama Mwanjia. Njiani nilikutana na Koroboi, kijana aliyenipenda na kunisumbua na kudai ananipenda, eti kwa sababu nilikuwa na macho ya kulembua. Ah, jicho lege, nisubiri basi nikusindikize. We naye unanilingia. Koroboi aliongea huku akinifuata. Niliongeza mwendo ili tu asinifikie, kwani sikumpenda wala sikupenda kuongea naye. Kwa hiyo ndo unanilingia kwa sababu nampenda Samu? Koroboi aliendelea kulalamika huku nikiongeza mwendo. Sikumjibu kitu. Nilizishika hatua zangu tu mbele. Haya bwana, nenda tu, ila jua Samu hakupendi, anampenda Rebeka. Nilikuwa nishafika kwa mama Mwanjia. Sikubisha hata hodi, kwani nilihisi Koroboi atanikuta pale nje. Nilipoingia tu wote walishtuka. Mwanjia ndo alikuwa ashainuka tayari kukimbia. Ah, kumbe Nandy, unatushtua hivyo, unaingia kama mwizi, halafu sasa hivi usiku lione vile, alilalamika Mwanjia. Sasa ulikuwa unakimbilia wapi wakati huku mbele yako kuna ukuta, hakuna hata dirisha? Nilimtania Mwanjia aliyekuwa amesimama wima kama koboko. We, mbele ya hatari ungetoboka huo. Mwanjia aliongea huku anakaa kwenye kiti alichokuwa amekalia awali. Shikamoo mama Mwanjia. Marahaba mwanangu. Mama Mwanjia aliitikia huku akijiinua kwenye mkeka aliokuwa amekalia. Baada ya salamu, sikutaka kupoteza muda. Nilieleza shida yangu na kumkabidhi pesa mama Mwanjia, kisha nikarudi nyumbani. Njiani nilitembea kwa umakini kuangalia mbele na nyuma, kwani nilikuwa naogopa, ingawa sijui nilikuwa naogopa nini haswa. Nilikuta mama ashamaliza kupika, akaniita kwenda kula. He, leo hatumsubiri mzee Mawanja? Nilimuuliza mama huku nacheka. Leo atachelewa kurudi, we kula ulale mapema, mimi nitamsubiri. Mama aliongea huku anantilia matembele kwenye bakuli. Mawanja ni jina tulozoea kumtania baba yangu kutokana na kazi yake ya udalali wa viwanja. Ingawa hakulipenda, tulimwita hivyo akiwa hayupo. Nilienda kulala ingawa sikusahau kusali pamoja na kumsalia Kennedy, kwani ilikuwa ni desturi yangu kila ifikapo usiku.
Kumsalia na kumwombea mema. Sikutaka kupoteza muda, nililala mapema. Nilishtuliwa usiku na mama yangu baada ya kusikia sauti yake akiniita. Mama, kuna nini? Nilimuuliza kwa uchovu huku nikifikicha macho. Wewe, huyo Kennedy ni nani? Niliposikia hivyo hata usingizi uliisha. Be, mama, umesemaje? Nilikaa vizuri kitandani na kuuliza, huyo Kennedy ndo nani? Nilishindwa kuelewa kwa nini mama aliniuliza hivyo tena usiku. Au ameona kile kitabu changu binafsi ninachoandikaga? Nilijiuliza kimoyomoyo. Nilishindwa cha kuongea, nikawa najiuliza kama mama amesoma kile kitabu changu itakuwaje? Wewe, sinakuuliza Kennedy ni nani? Safari hii nilikaa vizuri. Kwani mama imekuwaje? Mbona sikuelewi? Usiku mzima unatupigia kelele unamuita huyo Kennedy aje akusaidie. Tena umemuita mara tatu. Nimeanza lini kuota huku naongea? Nilijiuliza. Ah, itakuwa ni ndoto ukichanganya na hiyo homa. Haya, lala. Kesho twende hospitali mapema. Mama hakuwa na maneno mengi, alinifunika shuka akaondoka. Nilipata wasiwasi kama leo nimemtaja, itakuwaje siku nitakayoongea kila kitu? Sikutaka kujipa mawazo sana. Nililala. Niliamka asubuhi na mapema na kuwahi shule. Sikutaka kumshtua mama. Nilijiandaa taratibu kwani sikutaka kwenda hospitali kwa sababu sikuwa naumwa kiukweli na wala sikupapenda. Nilipokaribia darasani niliwaona Soa na wenzie wakiongea. Niliposogea karibu nilisikia mmoja wao akitaja jina la Kennedy na nyuso zao hazikuwa na furaha kabisa. Ilibidi nijibanze ili niweze kusikia walichoongea kuhusu Kennedy. Niliweza kusikia walichokuwa wanaongea ingawa kwa mbali. Soa aliwaambia wenzie kwamba Kennedy anaumwa. Sikujua anaumwa nini. Nilishindwa kuendelea kusikiliza kwani kengele ya kuingia darasani iligonga. Hivyo watu wote tulitakiwa kuingia darasani. Sikuwa na raha kabisa. Nilitamani kumuuliza Soa Kennedy aliumwa nini. Sikuwa na sababu hata mtu angeniuliza, lakini kibaya zaidi, je, mwanzo wa swali ungekuwaje? Na kwa nini? Na nimejuaje? Hayo maswali nilijiuliza sana bila kupata jibu. Baada ya kutoka pumziko, Soa alinifata. Nandy, niliona una daftari jeupe, naomba unichanie karatasi kama tatu hivi. Za nini? Nilimuuliza. Tunataka tukatengeneze kadi za birthday. Ya nani? Nikamuuliza tena. Ya Kennedy. Niliposikia hivyo, sikutaka hata kupoteza muda. Nilichana haraka tena nikamuongezea na nyingine tatu, jumla zikawa sita. Muda wa mapumziko ya pili ulipofika, sikutoka nje kwa sababu nilikuwa nina zoezi mwalimu wa maarifa ya jamii aliacha. Hivyo niliona bora muda huo niutumie kufanya zoezi hilo. Nikiwa naendelea na kazi yangu, nilisikia kelele nje ya dirisha. Nilipochungulia alikuwa ni Soa na wenzie. Yuko wapi? Yuko wapi? Mbona simuoni? Waliulizana huku wanaitana kuelekea upande wa nyuma ya darasa. Nilipata hamu ya kujua kilichoendelea, nami nilitoka nje ya darasa kushuhudia. Sikuamini macho yangu kwa nilichokiona. Nilipotoka nje, sikuamini niliyemwona alikuwa ni Kennedy. Nilikutanisha naye macho. Nilihisi kama nimepigwa na shoti ya umeme. Sikuelewa hata nifanye nini. Nilibaki tu namtazama. We Nandy, ilikuwa ni sauti ya rafiki yangu Agnes akiniita kutokea nyuma. Nilishtuka kama vile nimeona mnyama mkali. Nilitoka pale na kukimbia badala ya kuelekea nilipoitwa. Nilikimbilia darasani. Nilifika na hema kama vile nimekimbia umbali mrefu. Kabla sijakaa vizuri, na Soa na wenzio waliingia wakiwa wamefurahi, lakini badala ya kwenda kukaa nafasi zao, walikuja moja kwa moja kwenye dawati langu. Ehe, huyu huyu, aliongea Pamela rafiki yake Soa huku akininyoshea kidole. Wakati nikiwa bado nashangaa, nilishtukia nimepigwa kibao cha shavuni bila kujua sababu. Nilisikilizia lile kofi kwa muda kisha nikauliza, kwa nini umenipiga? Soa alinitazama usoni kisha akanisonya msonyo mkali. We hujui ulichofanya?
Aliniuliza. Sasa ningekuwa najua ningeuliza? Nami nilimuuliza. Nilileta kiburi kidogo kwani sikutaka kuonewa zaidi. We tulivyoenda nje, umefanyaje? Swali hilo lilinipa maswali mengi. Nikajiuliza, au waliona nilivyokuwa namwangalia Kennedy? Lakini nilisimama imara na kwa ujasiri nikamuuliza, kwani nimefanyaje hadi ufike tu na kuanza kunipiga? Safari hii nilimwangalia usoni, sikutaka kukwepesha macho wala kumuonyesha uoga. Hebu angalia kule. Alinyosha mkono kwenye dawati walilokalia. Kuna nini sasa? Niliuliza. Nani kayafanya vile yale madaftari kama si wewe? Alafu sasa hivi unajifanya huelewi. Niliangalia chini nikakuta madaftari yamezagaa chini. Nikakumbuka wakati naingia kutoka nje niligonga kitu, ingawa sikugeuka kuangalia ni nini. Yaani nyie wehu kweli ndio mpige mwenzio kibao chote hicho kisa hivyo vijikaratasi vyenu? Hebu Nandy kaa, halafu nione wa kukugusa. Na nyie vinyang'anya, rudini kwenye nafasi zenu. Aliongea Beatus, monta wa darasa letu. Kwa jinsi alivyokuwa mrefu, halafu amejazia kifua, kila mtu alimuogopa. Yeye alikuwa mkubwa kutuzidi, hivyo Soa na wenzie hawakuongea chochote, waliondoka na kwenda kukaa katika madawati yao. Nilijichukia kwa uzembe wangu. Niliwaza kwa nini sijamrudishia Soa kibao. Mawazo yangu nilijua alinipiga kwa ajili ya Kenny, kumbe ni madaftari tu. Nilijisonya mwenyewe, nikawa nashika shavu langu lililoshiba banzi nililopewa. Wanafunzi waliokuwa wametuzunguka kila mmoja alirudi katika nafasi yake baada ya kusikia sauti ya Beatus. Muda wa kuondoka ulipofika, niliwahi kutoka. Sikwenda hata mstarini, sikutaka kumuona Soa, kwani hasira zingenipanda alafu tukagombana. Nilipofika nyumbani, nilimkuta mama chumbani kwangu amekaa kitandani. Nilimsalimia kisha akaniambia nivue nguo nibadili, tuende wote sebleni. Kuna kitu alitaka kuniuliza. Nilivua kwa kujificha kuogopa mama asione vimaziwa vyangu ambavyo ndo kwanza vilikuwa vinachomoza. Hivi huko darasani kwenu kuna mtu anaitwa Kennedy? Mama aliniuliza mara baada ya kumaliza kula na kukaa naye sebleni. Nilishangaa kwa nini mama aniulize swali kama hilo. Hamna, kwani vipi? Nilimdanganya, lakini ukweli ni kwamba darasani kwetu alikuwepo mtu anaitwa Kennedy. Hamna tu mwanangu, nilitaka kujua, kwani tokea nimekuzaa mpaka leo hujawahi kuota huku unaongea. Mama alisema hivyo kisha akaniruhusu kuendelea na shughuli zangu. Niliondoka, ila moyoni nilihisi kuna kitu mama amegundua, si bure. Nitakuwa makini sasa, nilijisemea kimoyomoyo. Siku zilienda haraka, hatimaye Jumamosi hiyo ikafika. Niliwahi kanisani ili mradi tu nimuone Kenny akija. Tulifanya mazoezi ya kuimba kwaya, lakini bado sikumuona. Muda ulizidi kwenda. Soa alikuwepo lakini hakuwa na Kenny kama kawaida yake, kwani alipenda kukaa naye karibu. Muda wa kuitwa majina ulifika, nikawa nasikiliza akiitwa Kenny watajibuje. Muda wote nilikuwa nasubiri jina la Kenny liitwe hadi nikasahau kuitikia langu. Rebeka alinifinya mbavuni. Wewe, usikii unavyoitwa? Ah, nipo, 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 nipo. Niliitika kwa kukurupuka. Mara nikasikia, Kennedy Shumbi, Kennedy Shumbi. Mwalimu aliita karibia mara tatu, ndipo Soa akasema, mgonjwa. Hapo na roho yangu ilitulia kidogo, ingawa niliumia kusikia Kenny anaumwa. Nilirudi nyumbani sina raha kabisa. Niliandaa zangu nguo za kanisani kwa ajili ya kesho yake, ambayo ilikuwa ni Jumapili. Asubuhi na mapema niliamka na kwenda zangu kanisani. Sikuhangaika kutafuta Kenny alipokaa, kwani nilijua hawezi kuja kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Siku hiyo hata kichwa nilikiinamisha chini muda mwingi. Ila nilikuja kukiinua wakati wa matangazo, kwa sababu nilihisi kama sauti ya msoma matangazo naifahamu. Tangazo la kwanza. Nilipomwangalia vizuri alikuwa ni Kenny. Nilijikuta nikisema wow! Nilisema wow kwa nguvu, watu wote wakageuka kuniangalia. Niliona aibu baada ya watu wote kugeuka na kunitazama. Mwalimu wetu wa kwaya alinipiga jicho hilo mpaka nikakaa chini bila kuambiwa. Nilikosa amani kabisa. Nilitamani misa iishe haraka niondoke, hata hamu ya kumuona Kenny iliniishia. Tofauti na nilivyopanga. Baada ya misa kuisha, ile nataka kuondoka, mwalimu aliniita na kuniambia nimfuate ofisini.
Umepatwa na nini we Nandy? Niliona aibu hata kumwangalia. Nilishindwa kujibu, nikabaki kimya huku naangalia chini. Mwalimu alinishauri mambo mengi, kwani alihisi nimefurahi baada ya kumwona Kenny, ingawa aliniuliza nikakataa. Mwalimu aliniruhusu kuondoka. Wakati natoka nje nilikuta watu wengi washaondoka, hata rafiki yangu Rebeka sikumwona. Nilitembea peke yangu nikiwa na mawazo na aibu ikiwa imenigubika. Nilitembea mbele kidogo nikamwona Kenny akiwa amesimama kwenye mti. Nilipoangalia nyuma kuona kama kuna mtu alikuwa nyuma yangu labda namsubiri, sikuona mtu. Nilianza kupunguza mwendo. Nilikuwa na wasiwasi kwani ingawa nilimpenda sana, lakini sikuwahi kufikiria kumwambia. Nilipofika aliposimama, sikuinua hata kichwa kumtazama kwa aibu niliyokuwa nayo. Lakini baada ya kumpita kama hatua tatu, aliniita. "Samahani, hebu nisubiri." Nilijifanya kama sijamsikia, nikaendelea kutembea. Alitembea haraka haraka na kusimama mbele yangu. Nilishtuka sana nikataka kuanguka, akanishika mkono. Niliposhikwa mkono, nilihisi mapigo yangu ya moyo yanaenda haraka hadi nikawa natetemeka. Kenny aliniangalia usoni, nikaona aibu, nikaangalia chini. Baada ya muda aliuinua mkono wangu. Nilisubiri aongee kitu ambacho kwa muda huo sikujua ni nini. Aliingiza mkono mfukoni kwake na kutoa rozari. "Mpelekee yule rafiki yako," aliniambia. "Nani?" "Yule unayependa kutembea naye." Nikajifikiria, nani huyo anamuulizia? Nikamuuliza tena, "Nani, Rebeka?" "Huyo huyo nafikiri." Alinikabidhi rozari ile. Nilisubiri labda ataongea neno lingine. Nilihisi ataniambia ananipenda, lakini hakuonyesha hata dalili za kutamka neno la kufanana na hilo. Aliniaga akaondoka bila hata kugeuka nyuma. Nilijisikia vibaya kwa kitendo kile. Nilitembea taratibu kurudi nyumbani. Nilianza kumwonea wivu Rebeka nikijua Kenny amemnunulia hiyo rozari. Hisia zangu ziliniambia Kenny anampenda Rebeka. Wakati naendelea kutembea, wazo la kufanya uchunguzi lilinijia. Nilitaka kuhakikisha kama Rebeka ndo anapendwa hadi akapewa rozari. Niliamua kupitia kwao ambapo nilimkuta amekaa nje anaosha vyombo. Nilipanga nimuulize bila yeye kujijua, hivyo nilimwonyesha ile rozari. "Rebeka, unaijua hii ya nani?" Niliining'iniza juu. Rebeka aliiangalia, lakini macho yake kwa nilivyo mdadisi alionekana haifahamu. Nilisubiria jibu lake la mwisho, akasema, "Siifahamu, mbona nzuri hivyo, ni ya nani?" Hatimaye Rebeka alijibu, na jibu lake lilinibadilisha kabisa. Nilihisi naanza kuishiwa nguvu kwa kile nilichoamini kwamba Kenny anampenda Rebeka na ile rozari alimnunulia kama zawadi. Jibu alilonipa Rebeka lilinichoma sana mpaka nikakosa raha. Rebeka alifurahi kuiona ile rozari ilivyo nzuri. "Nandy, umetoa wapi hii rozari?" Kabla sijajibu, rafiki yetu mwingine Flora alifika. "He, he, he, rozari yangu mmeipatia wapi?" Flora aliongea huku ameshika kiuno baada ya kuona ile rozari. "He, kwani hii ni yako? Na kama ni yako uliiacha wapi?" Nilimuuliza kupata uhakika. "Hii rozari mtoto wa Shumbe aliniomba aitumie, nikutana naye geti ya kuingilia kanisani, Milo nilienda misa ya kwanza, ndo akaniomba yake aliisahau." Nilivyosikia hivyo, moyoni nilifurahi kujua rozari ile ni ya Flora na si kweli kwamba Kenny alimnunulia Rebeka. Nilimpa rozari yake kwa moyo mkunjufu, lakini niliwaza, kwa nini Kenny alimsahau Flora akamkumbuka Rebeka? Au ni kwa kuwa alikuwa akimpenda kiukweli? Nilijiuliza maswali hayo wakati narudi nyumbani. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumatatu. Niliamka mapema na kuwahi shuleni. Nilipofika darasani nilishangaa watu wengi wakiwa wamejaa kwenye dawati langu huku akiongea maneno ambayo sikuyasikia. Wengine walikuwa wakitikisa vichwa vyao na wengine walicheka kicheko cha kimbea. Waliponiona kila mtu aliondoka pale na kuendelea na shughuli zake. Niliwaza kuna nini pale? Nilitembea taratibu kuelekea kwenye dawati langu huku nina wasiwasi, lakini nikiwa na shauku ya kujua kilichokuwa kinaendelea. Nilipofika kwenye dawati langu, niliona mchoro wa watu wawili. Nilikuwa ni mimi, halafu kulikuwa na maneno juu yake yameandikwa kwa herufi kubwa. Natafuta mwanaume wa kunioa, kila anayenipenda hanitaki. Na chini yake yalikuwepo matusi na maneno ya kunikejeli. Kwa vile iliandikwa kwa chaki, nilichukua karatasi nikayafuta, kisha nikaweka begi langu nikaelekea eneo langu la kufanyia usafi. Nilipofika huko nilikuta watu wamefagia na uchafu wote umerundikwa katika eneo langu. Sikutaka kuongea na mtu. Niliutoa na kwenda kuutupa jalalani.
Tukiwa mstarini, dada mkuu alitoa amri ya watu wafupi wote kutoka mbele. Japo nilikuwa mfupi ingawa sio sana, sema wenzangu walipenda kunitania. Sikutoka, nilibaki nimesimama. Dada mkuu hufanya uonevu kama walimu hawapo, na siku hiyo walimu walipata kikao cha ghafla, hivyo hawakuja mstarini. Nikiwa nimesimama, nilisikia kibao cha nguvu mgongoni. Hivi wewe ni mrefu au unajifanya usikii? Nilipogeuka alikuwa ni dada mkuu. Nilimwangalia tu, sikumjibu chochote. Wakina Swa na wenzie walikuwa mstari wa nyuma, walianza kucheka kwa nguvu. Sikuweza kuvumilia, machozi yalianza kunitoka. Sikuelewa kosa langu ni nini. Nilitoka mbele, lakini nilipofika tu dada mkuu aliamrisha turudi kwenye mstari yetu. Alitaka kujua kina nani wanajijua kama wao ni wafupi. Nikiwa na Rebeka tulikuwa tunarudi nyumbani baada ya masomo kuisha. Njiani tulikuta kundi kubwa la wanafunzi wamesimama na dada mkuu akiwepo. Sikuelewa kulikuwa kuna nini, lakini ghafla nikasikia, na leo utaeleza, haiwezekani kabisa, mimi ndo namjua Kenny vizuri na lazima ueleze kinagaubaga. Ilikuwa ni sauti ya dada mkuu. Niliogopa sana kusikia hivyo, na nilipoangalia lile kundi lilikuwa ni kubwa. Nilianza kutembea taratibu. Mawazo yangu nilijua naambiwa mimi, hivyo moyo wangu uliingiwa na woga na wasiwasi mkubwa. Lakini niliposogea karibu niliweza kusikia. Kumbe dada mkuu alikuwa haongei na mimi, alikuwa akigombana na mdada mwingine aliyeitwa Neema ambaye tulikuwa tukisali naye pia. Alikuwa akimpenda Kenny. Kwa hiyo ugomvi wao ulikuwa juu ya Kenny wote. Walikuwa wakimgombania bila yeye mwenyewe kujua. Walitupiana maneno ya aibu, kila mmoja akijinadi kuwa Kenny ni wake, na mimi kimoyomoni nilikuwa nikisema Kenny ni wa kwangu. Ugomvi wao uliendelea mpaka wakataka kupigana. Bahati nzuri alitokea mama mmoja na mwingine upande wa pili, wakawa wanawasihi wasigombane. Wakati hayo yanaendelea, nilimwona Kenny kwa mbali akiwa anatoka shule. Niliingiwa na wasiwasi, nikawa naogopa asinione, nikawa najificha katikati ya watu. Cha kushangaza, baada ya Kenny kufika pale, aliangalia na baada ya kujua nini kilikuwa chanzo cha ugomvi, aliondoka bila kusema kitu chochote. Watu wote walibaki wanamshangaa. Hadi Neema na mwenzie waliokuwa wakigombana walianza kuona aibu. Moyoni mwangu nilifurahishwa na kitendo alichokifanya Kenny, ingawa machoni nilionyesha sura ya kuwaonea huruma Neema na dada mkuu. Hawakuendelea na ugomvi, waliachiana pale, kila mtu akashika njia ya kwenda kwao, ingawa nyuma walisindikizwa na vicheko na vijembe vya hapa na pale. Kitendo kilichozidisha aibu yao, moyoni nilihisi ushindi kama vile nami nilikuwa nagombana pale. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba nilikuwa na ugomvi na nafsi yangu. Jumamosi nyingine ya mazoezi ilifika, na siku hiyo Kenny alikuwepo. Siku hiyo tulikuwa na mazoezi ya ngoma na maigizo, kwani tulikuwa tukijiandaa kwa ajili ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo tulitakiwa kuonyesha michezo hiyo mbele ya watu wakati wa sikukuu hizo. Nilichaguliwa kuigiza kama mama na nilikuwa na mtihani mzito wa kumchagua baba wa kuigiza naye, kwani mbele yangu walisimama wavulana watatu na Kenny akiwemo, na nilitakiwa kuchagua mmoja kati yao. Nilifikiria kwa muda, nimchague nani? Nilikuwa nishapanga namchagua Kenny kwa sababu hiyo ndo ilikuwa nafasi ya mimi kuwa naye karibu. Nilinyanyua mdomo ili niongee, lakini ghafla nikasikia mwalimu akiongea. Nimekumbuka kitu. Darasa la saba wanajiandaa na mitihani, na haya mazoezi yanachukua siku 3 kwa wiki, hivyo la saba hawatoruhusiwa. Mwalimu alinikata maini, kwani aliyekuwa darasa la saba pale ni Kenny na mwenzie Rudo, hivyo walitakiwa wasishiriki katika mazoezi hayo. Mwalimu aliwaambia waondoke, abaki Daniel peke yake. Hivyo sikuwa na chaguo tena. Daniel ndiye aliyechukua nafasi ya kuwa baba bila kipingamizi chochote. Moyoni niliumia, ingawa sikuonyesha maumivu yangu waziwazi. Tulianza mazoezi mara moja na watu wote walikuwa wakituangalia. Kila nilipompiga jicho Kenny, alikuwa akiniangalia. Nilikosa kujiamini na mara nyingi nilikuwa nikikosea. Kuna muda badala ya kumuita Daniel Baba Lucy, nilijikuta nikimuita Kenny. Tena niliita kwa nguvu kiasi kwamba kila mtu alisikia. Kenny aliitika akijua nilikuwa nikimuita kweli, nilikuwa siigizi. Nilibaki na umauma mdomo nisijue cha kumwambia. Watu wote walitega masikio na kulitokea utulivu wa hali ya juu, kumaanisha walikuwa wakinisikiliza. Wakati watu wanaendelea kusubiri kuona na kusikia nitakachojibu, niliwaza cha kuambia nikapata wazo. Kenny, Kuna ile staili yako ya kuwa unatembea na kuongea kama mbaba, ndo nilikuwa nawaza labda ungemwelekeza Daniel. Ni nzuri sana na itachekesha na kuwafurahisha watu. Niliwaza uongo wa haraka haraka unaoendana na ukweli nikadanganya. Ingawa kwa aliyefuatilia tokea mwanzo ilikuwa ni rahisi kuelewa kwamba nilikuwa nadanganya. Ila ni kweli, Kenny alikuwa na staili yake ya kuongea na kutembea ambayo niliwahi kumuona akiifanya, ingawa nina uhakika hakujua kama nilimuona. Mungu naye mkubwa. Kenny hakuvunga, alikuja akaionyesha na watu wakafurahi. Nilifurahi nikaamini hata wale walioamini ni uongo, sasa waliamini ni kweli. Mazoezi yaliisha salama na muda ulikuwa ushaenda, tulitakiwa kurudi nyumbani. Njiani wenzangu walinipa pongezi na wengine wakawa wananiigizia nilichokuwa nafanya. Tukiwa bado tunaendelea kutembea, Kenny alimuita Rebecca akadai kuna kitu alitaka kumwambia. Walibaki nyuma wawili, wengine tukatangulia. Tulipofika sehemu ambayo huwa tunaachana na kina Kenny, tulimsubiri Rebecca kwani giza lilianza kuingia. Nilipata wivu wa ghafla, nilitamani mimi ndo niitwe. Nilitamani kujua Rebecca aliambiwa nini. Tukiwa tumesimama, tulimwona Rebecca akirudi peke yake huku amefurahi. Hapo ndipo nilizidi kuchanganyikiwa. Alipofika tu nilimdaka na swali, alikuitia nini? Nilitamani Rebecca aongee haraka na kundi lote tukawa tumemzunguka tunasubiri aongee. Vile tulivyomzunguka, Rebecca ilibidi aanze kucheka. He? Nyie nanyi? Sasa mnafikiri kaniambia nini? Ka, hemu twendeni huko, acheni umbea. Sasa unafikiri maneno yake ni dhahabu hadi uringe kusema? Hem twendeni, achaneni naye huyu naye. Salome rafiki yetu hakuwa na kilimi wala alikuwa hakwepeshi kumpa mtu makavu. Naona mtanimeza. Alikuwa ananiambia anaomba kitabu changu cha sayansi, maswali na majibu. Kuna siku nilitoka shule nikapitiliza nacho huku. Sasa akaniomba nikamwambia nitampa. Sasa ndo alikuwa ananikumbusha. Rebecca ilibidi tu aseme, kwani kwa jinsi tulivyokuwa, yani tukishupalia kitu, mtu hawezi kuishi kwa amani. Alivyosema tu vile nilijikuta nikicheka kwa furaha. Sasa we nawe, kilichokuchekesha nini? Kuna neno la kuchekesha hata moja hapo? Salome hakunikopesha, akanipa yangu. He? Kwa hiyo nisifurahi? Na kila nikicheka hadi ujue sababu? Hebu nitolee huko. Mi nami sikuwa nyuma. Niliona Salome anataka aanze kutuendesha kama ilivyo kawaida yake. Tuliachana na malumbano tukarudi nyumbani, ila moyoni nilifurahi sana kujua Rebecca alichoambiwa. Ila tukiwa bado njiani, ukimya ulitawala. Kisha Margaret akaanzisha tena. Jamani, Neema na dada mkuu juzi wamedundana, eti kisa Kenny. Hehehe, halo. Hivi huyu Kenny ana nini jamani? Kiasi kwamba watu wote wanampapalikia yeye. Salome aliuliza. Unavyosema watu utafikiri we haumo. Mbona ulitamani kujua alichoambiwa? Margaret akamshushua. Kwa taarifa yenu, mimi simpapatikii. Basi tu nyie ndo maana mnahisi hivyo, mnampapatikia. Ana nini huyo? Kwanza nasikia anatoka na Soa. Soa? Watu wote tuliuliza kwa mshangao. Watu wote tulishangaa. Tena mimi ndo nilishikwa na bumbuazi kabisa. Sasa mnashangaa nini? Kwani mlikuwa hamjui? Wakati watu wote tunajua, hata mwalimu tena alishawaita wote wawili akaongea nao. Soa ni ndugu yake jamani, Rebecca aliuliza. Ndugu wapi? Wale ni kabila moja tu, tena ni kwa vile wazazi wao wanajuana na wanafanya kazi pamoja. Maneno yale yalizidi kunichanganya, nikakosa amani. Makubwa haya nayo. Nyie, sijui mlikuwa dunia ya ngapi? Karibia kila mtu anajua. Tena Soa nasikia ndo alimtongoza Kenny. Muda wote huo nilikaa kimya, maana sikuweza kuchangia. Nilitamani niwahi kufika nyumbani. Kwa kuwa ilikuwa giza lishaingia, tulitembea haraka na hatimaye nikafika. Kwani kwetu palikuwa mwanzoni, hivyo niliwaacha wakiendelea na maongezi. Niliingia moja kwa moja chumbani kwangu na kujitupa kitandani. Nilikuwa na machungu sana, niliumia moyoni hadi nikaanza kulia. Kila nilipoifikiria sura ya Kenny, ndipo na machozi yalizidi kutoka. Kwa machungu niliyokuwa nayo, nilihisi kuna kitu kimeikaba koo yangu. Nilipata wazo la kwenda kujimwagia maji ili nitoe na zile alama za machozi, kwa sababu mamangu angeniona ingekuwa ni balaa. Lakini nilipoinua tu kichwa, nilimwona mama amesimama mlangoni, tena ameshikilia kizingiti cha mlango Kuashiria alikuwepo pale muda mrefu na alishuhudia kila kitu. Nilipokuwa najitupatupa na kulia kitandani pale, alikuwa akiniangalia kwa macho ya kwa nini. Kwa jinsi mama alivyoniangalia, nilihisi kutetemeka na miguu kuishiwa nguvu. Unajilizaliza nini wewe na kujigaragaza kama mtoto hapo? Hamna mama. Hamna nini? Aliniuliza. Kichwa kinaniuma. Kichwa kinakuuma? Umekifanyaje? Niligongana na mlevi njiani, nikaanguka. Sasa ndo ujigaragaze hivyo, na mbona hujaniambia? Mama aliniuliza. Ndo nilikuwa nimeamka nikwambie sasa hivi. Nilipofika nikakukosa jikoni. Haya, njoo uchukue dawa ujimwagie maji upumzike. Moyoni nilihisi ushindi, kwani niliweza kumdanganya mama kwa mara ya pili. Wiki nzima nilikaa bila raha. Kila nilipomwona Soa, roho iliniuma, nikashindwa cha kumfanya. Nilikata shauri la kumwandikia Kenny barua ili ajue hisia zangu. Ilikuwa Ijumaa, nikiwa nimekaa darasani, wenzangu wakiwa mapumziko. Nilianza kuandika barua yangu. Kenny mpenzi, nilijiuliza, kwani ashakuwa mpenzi wangu? Nikafuta. Kwani mpendaye Kenny. Pia niliona haifai, nikabadilisha karatasi 6, mwishowe nikapata mwanzo. Kwako Kenny, ninatumai u mzima. Dhumuni la barua hii ni kukwambia nakupenda, na nilianza siku nyingi, haki ya Mungu vile. Ila nililia na kuapa kujiua niliposikia mchumba wako ni Soa. Ila nililia na mpaka sasa nalia. Mimi ni Nandy. Nilimaliza barua niliyokuwa kurasa 3. Nilipanga kuiangusha mbele ya Kenny kesho yake nikienda kanisani. Jumamosi nayo haikuchelewa. Muda ulipowadia, nilioga haraka, kisha nilivaa nguo yangu niliyoipenda zaidi. Nilifungua mkoba ili nichukue barua. Sikuiona. Nilikagua madaftari yote, lakini bado sikuiona. Nilihisi mama ameichukua. Bila aibu, niliinuka na kumfuata chumbani kwake. Mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi baada tu ya kugonga mlango, kwani sikujua nitamuulizaje. Yalizidi zaidi baada ya kusikia hatua za mama akiwa anakuja mlangoni. Mara nilimsikia akisema, na huo ujinga wako uliouanza huko shuleni utanieleza, yaani ngoja nije huko na kuambia utanitambua. Kusikia hivyo nilitamani kukimbia, ila miguu ilikuwa mizito. Nilibaki pale pale kusubiria hatima yangu. Nilihisi haja ndogo ikinitoka, ingawa sikuwa na uhakika kama ni yenyewe au lilikuwa ni jasho tu. Mama alifungua mlango na alikuwa ameweka simu sikioni. We subiri nije huko, sitaki ujitetee, kwani mimi si ninakujua? Mtoto nimekunya mwenyewe na kujua utosini hadi unyayoni. Mama aliendelea kuongea na mtu kwenye simu. Nilianza kujiona mjinga hadi nikawa najicheka kimoyomoyo. Mama alinigeukia akaniambia, ehe, we nawe nini? Unataka nini? Mama alikata simu na kuanza kuniuliza maswali. Nami kwa kujibalaguza nikamwambia, ah, hamna, nishasahau, sijui nilikuwa nataka nini. Ah, kioo. Nilikuwa nataka kioo. Niliongea ongea pale, kisha nikampita mama na kuingia chumbani kwake. Nilienda moja kwa moja hadi kwenye kioo kikubwa. Kilikuwa ni kioo kikubwa sana nilichokipenda. Mama alibaki anacheka nyuma yangu. Nilihisi nimeshinda. Nilihisi nimeshindana na nikashinda ushindi mkubwa. Yaani, kunisumbua kote ndo ulikuwa unataka kioo? Na kuanzia leo nataka uache kuingia chumbani kwangu kujiangalia kwenye hiki kioo. Na leo upumzike kwenda huko kanisani, ubaki hapa.
Mi naenda shule kwa kina Habati, ashaanza usumbufu wake huko, nasikia kampiga mwalimu. Mama aliongea, ah, huyo naye kazidi. Sa kwani sintafunga alafu leo tunawahi kurudi? Nilimwambia mama, sasa acha kunisikiliza, ufuate yako. Mama hakuongeza neno. Alichukua mkoba wake akaondoka. Nilimjua vyema mama. Alikuwa haongei neno mara mbili. Habati ni kaka yangu, tena ni ndugu yangu wa pekee, kwa sababu sisi tulizaliwa wawili tu. Alikuwa akisoma shule ya Mwenge iliyoko Singida mjini. Alikuwa ni mtundu sana. Alikuwa haambiliki. Na hicho ndio chanzo cha yeye kupelekwa shule ya bweni. Mama baada ya kuondoka, nilipuuza maneno yake, nikaenda kanisani. Ingawa moyoni mwangu niliwaza nitawahi kurudi. Nilijua sitamkuta mama nyumbani. Kwa vile nilivyomfahamu mama yangu, ningemkuta nyumbani, ningechezea kichapo. Sikuwa na raha siku ile. Nilikuwa nikiwaza barua yangu. Tena nilipanga kwenda kuitafuta shule Jumatatu kwenye loka langu, labda niliisahau. Muda ulipokaribia kuisha, nilitoroka na kurudi nyumbani. Lengo langu lilikuwa ni kumwahi mama. Mpenzi msikilizaji, kitu cha ajabu, wakati nakaribia mlangoni, nilisikia sauti yake jikoni akiimba. Nilianza kunyata. Nilinyata taratibu. Nilifanya kama vile wafanyavyo katika movie. Niliingia chumbani bila mama kujua, kwa sababu niliacha mlango wazi. Kwa hiyo niliwaza, akiniuliza nitasingizia kwamba nilikuwa nimejifungia chumbani. Nilifanikiwa kunyata na kweli niliingia chumbani. Nilibadilisha nguo kisha nikafungua mlango. Niliufungua kwa mbwembwe ili mama asikie. Yaani nilifanya kila njia asikie mlango ule unavyolia. Niliamini kabisa mama hakujua chochote, kwa sababu milango yote niliiacha wazi, kasoro tu ule wa chumbani kwangu. Nilienda mpaka jikoni, nikawa najiongelesha ongelesha. Nilijiongelesha mambo mengi na mama akawa ananipa ushirikiano. Kitendo kile kilinifanya nizidi kujiamini kabisa. Moyoni nilifurahia ushindi, ushindi mwingine kwa mara ya nne. Tulipika na kula bila kumsubiria baba. Niliingia chumbani kwangu ili niweze kulala. Kabla sijapanda kitandani, mama aliniita chumbani kwake. Sikusita kwenda, kwani nilijua siku hiyo mama alishukiwa na Roho Mtakatifu. Nilijua alitaka tuombe kama kawaida yake. Yaani siku yake ikienda vizuri, basi ilikuwa lazima tuombe. Baada ya kuingia, mama aliniambia nifunge mlango. Nilijua siku hiyo tungelala wote kwa sababu baba hakuwa akirudi. Nilifurahi mwenyewe. Nilifunga mlango haraka. Nilijua sitaota ndoto za ajabu. Lakini nilijua mama atanifanyia kila kitu. Nilijua ataniwekea neti, atanifunika na atazima taa. Nilipogeuza mgongo ili niende kitandani, nilishangaa kumwona mama akiwa ameshikilia mkanda. Moyo ulinidunda. Nilijua siku hiyo ni lazima nifanywe nyama, tena nyama mbichi ya buchani, ikiwa inachalangwa chalangwa na mwenye bucha. Nilimfahamu vyema mama yangu. Alikuwa akikasirika sana hupiga kwa mkanda, ila akikasirika kidogo hupiga kwa fimbo. Alikuwa akichukua fimbo anaweza akakupiga mbili au tatu, au wakati mwingine anakupiga kwa mikono tu. Sasa nilipoona ule mkanda, Roho yangu ilikosa amani. Mama aliniita, "Njoo." Nilianza kulia kabla sijafika. Nilijua hiyo mikanda yake ningejikojolea. Mama alinishika mkono, kisha akanivutia kwake. Ehe, niambie, umeanza uongo lini? We unahisi nyumba yangu mwenyewe nitashindwa kuielewa? Ukawa unajiongelesha na kusikiliza tu, ukahisi huyu sipunguani, hajajua kitu. Mama aliongea kisha akanishtua na mkanda mmoja wa matako hadi fahamu zilinirudia. Nilihisi kama shoti imenipitia. Nilichezea kipigo hicho mpaka leo sitakisahau. Mwili mzima ulibaki na alama. Aliniambia, na uendelee hivyo hivyo, uwe kama kaka yako. Mwehu wewe, hebu potea hapa. Nilitoka nakimbia. Nilijibamiza kwenye mlango. Hata nilivyonyonga ufunguo kufungua, sikumbuki. Nilijikuta nipo chumbani kwangu, tena kitandani. Siku iliyofuata sikuweza kuamka kwenda kanisani kwa sababu niliumia sana. Nilishinda kutwa nzima nimelala. Niliamka tu kwenda kula. Jumatatu ilipofika, niliwahi kwenda shule. Sikutaka kuchapwa. Mwili wangu ulikuwa bado na maumivu. Nikiwa darasani, niliitwa na kiranja. Aliniambia naitwa ofisini. Nilienda bila wasiwasi, kwani niliamini watu ambao huitwa huko huwa na makosa, na mimi sikuwa nayo. Nilihisi mwalimu alitaka kuniagiza. Nilipofika, nilikuta walimu wengi. Niliambiwa nikae katikati yao. Ofisi ilikuwa kubwa. Nilitii amri. Nikiwa nimekaa, mwalimu wa Kiswahili alitoa karatasi, akaniuliza, "Hii ni nini?" Mungu wangu, niliwaza moyoni, kwani nilijua ni ile barua ya Kenny. Nilipatwa na wasiwasi, nikajua sasa mwisho wangu umefika. Kumbe barua niliikusanya kwenye daftari la Kiswahili na sasa ilikuwa mikononi mwa walimu. Nitajitetea nini? Na nikiambiwa niite mzazi, nitafanyaje? Ni lazima nitamleta mama, kwa sababu siwezi kudanganya kitu chochote. Mama yangu anafahamika shule nzima. Niliwaza. Nikiwa nawaza hayo, mwalimu aliniambia, "Njoo uchukue, usome ulichokiandika." Mwalimu aliniita. Nilikuwa na sita kwenda, lakini nilivyoona fimbo, nilisogea mwenyewe mbele. Maumivu niliyokuwa nayo baada ya kuchapwa, sikutaka kuchapwa tena. Nilifika mpaka sehemu aliyokuwa mwalimu wa Kiswahili. Niliichukua ile karatasi, sikutaka hata kuiangalia kwa aibu. "Soma huko," mwalimu aliniambia tena. Mapigo yangu ya moyo yalienda mbio. Nilipiga moyo konde, nikainamisha kichwa ili nianze kuisoma. Ama kweli, waliosema Mungu hamtupi mja wake, niliwaona live. Nilishangaa sana nilichokiona kwenye ile karatasi. Haikuwa barua ya Kenny. Nilianza kulia kabla hata ya kusoma. Nilijikuta nikimshukuru Mungu kwa nguvu. Asante Mungu, asante Mungu wangu, oh Mungu asante. Nilipiga magoti, nikanyoosha mikono juu. Nilimshukuru yeye aliye juu. Nililia kilio cha furaha. Niliiangalia tena lile karatasi.
Bado sikuamini nilichokiona. Kumbe haikuwa ile barua. Lile lilikuwa ni karatasi ambalo wiki za nyuma tuliwahi kuandika insha. Insha ile ilikuwa ni kwa ajili ya mashindano, na ambaye atakuwa ameandika insha nzuri, basi tuliambiwa atapewa zawadi. Zawadi yenyewe ilikuwa ni pesa taslimu 50,000. Na kisha tuliahidiwa kupelekwa katika hoteli maarufu pale Singida, ilikuwa inajulikana kama Motel Mo. Tuliambiwa tutakula raha pale kwa siku 3. Lakini pia tuliahidiwa kutembelea shule kongwe ya Mwenge pamoja na Tumaini, ikiwa ni pamoja na kwenda katika bwawa maarufu lililoitwa Singidani. Furaha yangu haikuwa kubwa. Haikuwa kubwa kwa ajili ya huo ushindi, bali ilikuwa ni kwa sababu ya kujua kwamba lile karatasi haikuwa barua ile niliyomwandikia Kenny, ila yalikuwa yamefanana tu. Na kwa wakati huo sikuwa na wazo jingine zaidi ya ile barua. Walimu walinipongeza, kisha wakaniambia nikirudi nyumbani nimwambie mama siku ya Ijumaa aende shule kukutana na wazazi wenzake waliokuwa na watoto kutoka katika shule zingine ambao nao walikuwa wameshinda kupitia shule zao ili wapewe maelekezo kamili. Nilitoka ofisini nikiwa na furaha sana. Nilirudi darasani. Nilipofika, kitu cha kwanza nilifungua kabati langu la madaftari na kuanza kuitafuta ile barua. Nilirusha-rusha madaftari chini bila kuiona. Unatafuta nini? Nilipokea swali. Nilipoinua kichwa, alikuwa ni Soa. Alikuwa ameshikilia karatasi ambayo kwa kuiangalia nilijua ni barua yangu. Niliinuka nikasimama, nikamwangalia, kisha nikamwambia, Soa, nipe karatasi yangu. Naye kuona hivyo akanijibu, sikupi, na ninaisoma mbele ya darasa. Soa alikimbia mbele ya darasa. Kaeni kimya msikilize, aliliambia darasa, na watu wote walikaa kimya kusikiliza. Niliangalia chini kwa aibu, lakini ghafla nikaiona karatasi yangu ya barua chini. Niliinama chini taratibu, niliiokota. Mwanzoni sikuamini kama ndo yenyewe. Nilipoiangalia nilijua ndo yenyewe. Niliikunja na kuiweka kwenye mfuko wa sketi yangu. Kumbe karatasi aliyoiokota Soa ilikuwa ni ile niliyotoka nayo ofisini. Niliichanganya muda naitafuta ile barua kwenye loka langu. Kwa mbwembwe zote niliinua kichwa, kisha nikamwambia, mbona husomi? Tunakusubiri wewe, huoni kila mtu sikio kwako? Nilimwambia Soa ambaye alipigwa na butwaa kwa kile alichokiona. Yeye alikuwa ni miongoni mwa watu walioandika insha, lakini mimi ndo nilikuwa mshindi wao. Nilimwona akikunja sura, kisha akasema, hamna hata kitu cha maana, mdada mzima unachorachora midoli, huoni hata haya. Aliongea Soa vile ili kuwapotezea watu usikivu. Hakutaka kusoma tena. Kiongozi wa darasa aliinuka bila mtu kumuona, lakini mimi nilimuona. Alienda mbele Akajifanya kama anataka kutoka nje. Alipinda kidogo, kisha alimnyang'anya Soa ile karatasi. Nasi tunataka kujua hayo madoli aliyoyaandika, huwezi kutupotezea muda. Kumbe Soa aliichukua karatasi ila hakujua ndani kuna nini. Na sijui aliwaza nini. Sijui aliwaza nini kilikuwa ndani yake. Kiongozi wa darasa aliisoma insha yote, kisha akasoma maneno yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kuwekewa muhuri wa mkuu wa shule. Tuna furaha kukufahamisha kwamba wewe ndio mshindi katika shindano hili, na maelekezo yote utapewa na walimu wako. Kiongozi alimalizia kusoma tena kwa herufi kubwa. Soa aliyekuwa bado yuko pale alimvamia Monta na kumnyang'anya ile karatasi, kisha aliichana vipande viwili. Unajifanya mshindi? Mshindi wapi? Kwa vile shangazi yako ni mwalimu mkuu msaidizi, ndo maana wamekupendelea. Haya sasa, tumekosa wote. Soa aliongea maneno yale kwa hasira, huku machozi yakimbubujika. Alizitupa zile karatasi chini, kisha kazikanyaga kanyaga. Monta wetu aliziokota. Hakusema kitu. Alitoka nje na kuelekea ofisini. We Soa, utakoma. Monta kaenda ofisini, rafiki yake alimwambia. Soa aliinua kichwa. Na aende tu, kwani nini? Baada ya muda, Monta alirudi akiwa ameongozana na mwalimu wa nidhamu. Darasa zima lilitulia. Tulijua kimeshanuka. Walipofika, kila mtu alijua Soa ataitwa, ila cha kushangaza, mwalimu aliniita mimi, tena kwa hasira. Kitendo kile kiliwafanya Soa na wenzie kucheka baada ya mimi kutoka nje na mwalimu. Nilitoka nikiwa na wasiwasi, maana mwalimu yule wa nidhamu alikuwa ni mkali sana. Kila mtu alimwogopa kwa ukali wake. Tulipofika nje, ilikuwa ni tofauti na nilivyowaza. Tukiwa tumesimama, aliniambia nimwelezee tukio zima lilivyokuwa. Nami bila kumficha nilimwelezea, kisha nikarudi darasani. Baada ya kuketi katika kiti changu, kila mtu alitamani kujua nilichoambiwa. Nilikaa kimya, sikuambia chochote. Baada ya muda, Monta alirudi darasani na kumwambia Soa anaitwa. Alikuwa anatetemeka mpaka watu wote tukajua alikuwa anatetemeka. Unajishaua sana leo, umepatikana. Hehe! Ah! Aliongea mvulana aliyeitwa Beka. Soa aliwasonya kisha akatoka nje. Watu wote walibaki wanamcheka huku wanamzomea. Bado nyie vibaraka vyake, waone kwanza. Sura zimewashuka, utafikiri mmefumaniwa. Numbu aliwaambia rafiki zake na Soa waliokuwa wakimwangalia mwenzao kwa huruma. Baada ya nusu saa kupita, Soa alirudi macho mekundu kuashiria amelia sana, lakini alikuwa yamevimba. Alipoingia alisimama mbele yangu, akaniangalia kwa macho aliyosema, utanitambua. Nami sikukwepesha macho. Nilimwangalia kwa jicho lililomwambia tutatambuana. Alikaa chini na kuendelea kulia, huku akiwaonyesha wenzie alama za sehemu alizochapwa. Muda wa kuondoka ulipofika, niliwahi kutoka tena, nilikimbia.
Sababu za mimi kukimbia zilikuwa mbili. Kwanza, ilikuwa ni kuepuka Soa na wenzie wasije wakanidaka njiani na kunifanya walichotaka, kwa sababu walikuwa wana hasira sana na mimi. Lakini sababu ya pili, nilitaka nimwahi mama kabla hajaondoka ili niweze kumpatia habari za ushindi wangu na juu ya safari. Nilipofika nyumbani, nilimkuta mama bafuni anaoga. Nilimsubiria mlangoni kwake. Alipotoka tu, nilimweleza aliyojiri. Nikamweleza mpaka Soa alivyochana karatasi langu. Mama alisema, uwe umeshinda, uwe umefanyaje, huendi sehemu yoyote. Mama aliongea maneno yale bila hata chembe ya utani, kitendo kilichonifanya nipoteze furaha yangu. Mama, kwa nini lakini? Nilimuuliza. Sitaki maswali yako. Kama tuko darasani au mahakamani, ndo nishasema hakuna kutoa mguu kwenye nyumba hii, na ukiutoa usiurudishe. Mama alinisukuma nusura nianguke, kisha aliingia chumbani kwake. Niliingia chumbani kwangu bila amani. Baada ya muda, nilisikia mama akibamiza mlango, kisha akaondoka bila kuniambia chochote. Nilifanya shughuli zangu kwa unyonge. Ilipotimu mida ya saa 2, mama alikuwa bado hajarudi. Sikuwa nimepika, kwani mama huwa ananiambia siwezi kupika chakula alichokuwa anakula baba, kwa sababu nilipika vibaya. Hivyo nami sikupika. Niliwasha TV nikawa naangalia. Nilipitiwa na usingizi. Nilishtuliwa na baba aliyeniamsha. Mbona umelala hapa? Mama yako yuko wapi? Nilishtuka sana. Shikamoo baba. Nilikuwa nina wenge la usingizi. Badala ya kujibu, nilimwamkia. Marahaba, mama yako yuko wapi? Sijui, aliondoka hajaniaga. Aliondoka saa ngapi? Niliporudi shule. Umeshakula? Nilikula mchana niliporudi. Baba aliingiza mkono mfukoni kwake. Chukua hii hela, kanunue chakula huko nje. Baba alitoa noti ya 5,000. Alionekana kutokuwa na wasiwasi juu ya mahali mama alipoenda. Baada ya kula, nilimshirikisha baba juu ya ushindi wangu. Nikamweleza na yale niliyoambiwa na walimu. Baba alifurahi na kunipongeza. Pia aliniambia nisiwaze juu ya mama. Ana hasira kidogo, hivyo hataweza kunizuia. Baba aliniambia nikalale ili kesho niwahi shule mapema. Sikupata usingizi vizuri, kwani nilikuwa nikimwaza mama yangu ambaye sikujua alipoenda. Niliweka masikio yangu juu juu ili kuweza kusikia kama mama atarudi, lakini niliambulia patupu. Mwisho usingizi ulinipitia. Niliamka alfajiri. Tena nilishtuka, nilishtuliwa na kelele. Nilisikia watu wakigombana. Mwanzoni nilihisi ni wapita njia au majirani, kwani chumba changu kilikuwa barabarani. Lakini niliposikiliza kwa umakini, niligundua zilitokea chumbani kwa baba na mama yangu. Nilikosa raha. Sikuwa napenda kusikia au kuona wazazi wangu wakigombana. Niliamka taratibu, nikaenda kuoga. Nilirudi, nikawa navaa taratibu.
Nilitaka niondoke bila kuaga. Hivyo nilitoka kwa kunyata. Nilipotoa mguu mmoja nje, nilisikia mama akiwa anaongea kutokea nje. Nilirudi haraka na kujibanza ili asinisikie. Mara nilimsikia mama akisema, "Nandy mwenyewe sio mtoto wako, unajiongelesha tu." Mama alimalizia kwa msonyo. Tena ulikuwa msonyo mkali. Kisha alitoka nje. Niliumia sana kwa maneno yale. Nilijiuliza, kwa nini mama akasema hivyo? Baada ya muda, nilimsikia baba akijibu, "Nishazoea, kwani toka mimba yake ulidai sio wangu. Kwa hiyo maneno yako haya ni shangazi." Baada ya mama kupita, nilifungua mlango taratibu na kuondoka. Nilipofika shule, nilimkuta Soa akiwa na wenzie wakipalilia maua. Nilijua ni moja kati ya adhabu alizopewa. Waliniangalia vibaya, ila sikuwajali. Nilipita kama siwaoni. Siku hiyo nilikosa amani. Hata rafiki zangu walijua. Wenyewe walijua ni kwa ajili ya Soa, lakini mimi sikumwaza Soa hata kidogo. Niliumizwa sana na maneno ya wazazi wangu. Muda wa kuondoka ulipofika, sikutaka kutembea haraka, kwa sababu sikujua nitawaangaliaje wazazi wangu endapo ningewakuta nyumbani. Njiani niliona watoto wakikimbia. Walikimbia huku wakipiga kelele. Wengine walikuwa wakicheka. Nilitamani sana kujua ni nini kilichokuwa kinawakimbiza, na nilitaka nipoteze muda ili nichelewe kufika nyumbani. Nilifuata kelele zilipotoka. Nikawa nawakutana na watoto wengi. Nilimuita mtoto mmoja ili niweze kumuuliza. Mtoto yule aliniambia, "Kuna limlevi limejikojolea na kujiarishia, sasa tunalicheka na kunizomea, ndo linatukimbiza." Niliona ni ujinga. Sikutaka hata kupita njia hiyo, kwani nilikuwa na kinyaa sana. Nilibadilisha njia. Nilihisi nikiona uchafu ule ningetapika. Lingekuwa libaba langu ningelichapa. Hey. Niliwaza. Nilifika nyumbani, lakini sikumkuta mama na mlango ulikuwa umefungwa. Nilijua funguo zilipokuwa zinakaa. Sikupata shida. Baada ya kumaliza kula na kufua nguo, niliamua kwenda kwa Mwanjia, kwani tulikuwa tuna muda hatujaonana. Nikiwa nafunga mlango, niliona kikundi cha wababa kikija huku wamebeba machela. Na juu ya hiyo machela kulikuwa na mtu. Nilimtambua baba Mwanjia tu kati ya wote. Nilifunga mlango haraka ili kushuhudia, ikiwezekana kuwafuata nyuma, kwani nilijua wanaelekea kwa kina Mwanjia. Hivyo sikutaka kupitwa. "We Nandy, fungua mlango haraka!" Baba Mwanjia aliongea huku ametangulia mbele na kuwaacha waliobeba machela nyuma. Nilimwangalia nikawaza kimoyo, kwani hapa ndo kwako? Wakati bado naendelea kumshangaa huku nikijiuliza maswali yangu ya kipuuzi na ya kitoto, Baba Mwanjia bila kuongeza neno lingine alininyang'anya ufunguo na kufungua mlango. "Fanyeni haraka, ingieni ndani!" Baba Mwanjia aliwaambia waliokuwa wamebeba machela, nao waliingia ndani haraka sana.
Nilikuwa bado sijaelewa kitu chochote, wala sikuwa na uhakika juu ya mtu aliyekuwa amebebwa. Walifika na kumweka chini. Alikuwa amefunikwa mwili mzima na kitambaa chepesi. Haya, ingia chumbani kwako sasa hivi, Baba Mwanjia aliniamuru. Sikuleta ubishi. Nilifanya kama alivyotaka. Nilipofika chumbani kwangu, uchu wa kujua kilichokuwa kinaendelea ulinikaba mithili ya mnofu katika koo. Nililala chini kabisa, nikawa nachungulia. Chini ya mlango wangu kulikuwa kuna uwazi wa kama sentimita 2 hivi. Niliumia kulala chini, ila nilijitahidi nikawa naona. Nilimwona Baba Mwanjia akiingia bafuni, kisha akatoka na ndoo. Walimfunua yule mtu. Niliweza kumtambua. Baba! Nilijikuta nikipiga kelele. Kisha nikajishtukia na kujiziba mdomo. Nilitumia mkono wangu ili niendelee kuona kila kitu. Nilipata ujasiri wa ajabu. Niliwaza baba atakuwa amekufa. Machozi yalianza kunitoka. Baba alikuwa mchafu kiasi kwamba hadi wale wa baba wengine walikuwa wanajiziba pua kuzuia harufu zisiingie puani mwao. Nilikumbuka lile tukio la wale watoto njiani. Nilipata picha. Alikuwa ni baba aliyekuwa anakimbiwa na kuchekwa. Niliivuta ile picha kwa karibu. Roho iliniuma na machozi yalizidi kunitoka. Walimsafisha baba yangu, ingawa hakuonyesha hata dalili za kuamka. Sikuogopa kuangalia yaliyoendelea. Baada ya muda, mama aliingia haraka. Alikuta baba tayari amelazwa kwenye mkeka. Alifika na kumrukia. Mume wangu, mume wangu usiniache. Mume wangu nisamehe mimi. Mama alitikisa miguu ya baba. Alishika mikono. Alimtikisa mwili mzima huku akiendelea kulia. Niambieni, mume wangu mzima au ameshakufa? Mama alimgeukia Baba Mwanjia. Baba Mwanjia alimwangalia baba mwingine, kisha alimpa ishara ya kuongea. Yule baba alimwangalia kwa mbali, kisha akamwambia mama, anahema kwa mbali, kalete nguo haraka tumkimbize hospitali. Mama hata hakuuliza swali lingine. Alienda chumbani kwake haraka, akarudi na nguo. Nilijiuliza, sasa kwa nini hawakumpeleka baba kabla hawajamleta hapa nyumbani? Ila nikajijibu mwenyewe, alikuwa ni mchafu sana, wasingempokea kwa jinsi alivyokuwa. Baba alivalishwa nguo akapelekwa hospitali. Safari hii hawakumweka kwenye machela. Kuna baba mmoja kati ya wale alikuwa na gari, hivyo alifuata gari yake akampakiza baba na wale wengine, wakaondoka. Baada ya saa moja mama alirudi. Giza lilikuwa lishaingia. Alikuja moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Alinikuta nimelala. Aliniamsha, akaniomba tuongee.
Nilishangaa sana, kwani nilikuwa bado mdogo. Sikujua mama alitaka kuongea nini na mimi. Niliona sikustahili kufanyiwa vile. Nilimshangaa mama kwa jinsi alivyokuwa. Alinishika mabega, akaniambia, "Mwanangu, naomba unisamehe mimi mama yako. Nisamehe kwa kila kitu. Nimefanya makosa sana. Pia naomba uniombee kwa Mungu msamaha. Nisamehe mwanangu." Mama aliongea kwa upole huku machozi yakimtoka. Nilijiuliza, kwani tatizo ni nini? Ila sikupata jibu. Sikutaka kumuuliza mama. Mama alinilaza kifuani kwake huku akiendelea kulia. Nilitamani kujua hali ya baba, ila niliogopa kuuliza, kwani mama alikuwa analia tu. Niliamini kwamba mtu akitoka hospitali analia, basi mgonjwa wake amefariki. Akili zangu ndogo zilinituma kuwaza hivyo. Niliamini hivyo. Nikaanza kulia. Nilijua baba yangu amefariki. Baba, baba, baba! Niliita kwa nguvu. Mama alinikumbatia. Mwanangu! Aliniita. Nilijua ananipa taarifa za msiba. Moyo wangu mdogo nilihisi hauko tayari kupokea taarifa zile. Mwanangu! Mama aliniita tena. Abe mama. Baba yako ni mzima, ingawa yupo kwenye hali mbaya. Mimi ndo nimesababisha yote hayo. Sasa hivi wewe ni mdogo, huwezi kuelewa. Ipo siku utaelewa kila kitu. Niliposikia hivyo, nilifurahi sana kujua kwamba baba yangu bado mzima. Mambo mengine aliyoongea sikuyatilia maanani. Mama aliniambia nipumzike, apike uji wa baba, kisha ampikie chakula. Aliniambia nikalale kwa kina Mwanjia. Alihitaji kurudi hospitali. Alitaka aende kulala karibu na baba. Niliandaa nguo zangu za shule ili niende nazo wakati mama anaendelea kupika. Baada ya kula, mama alinipeleka kwa kina Mwanjia. Kisha yeye akaenda hospitali. Mama Mwanjia aliniangalia kwa huruma hadi nikawa najisikia vibaya. Alituwekea mkanda wa mchezo wa wachekeshaji, lakini sikucheka. Mkanda ule ulikuwa unachekesha sana. Bado sikuweza kutoa tabasamu wala kicheko changu. Nilikuwa nina mawazo juu ya baba yangu. Baba yangu aliyekuwa hospitali. Nilitamani hata nimuone. Mama Mwanjia alijitahidi kunifanya nicheke. Kila alipoona panapochekesha, aliniambia niangalie. Lakini bado bandama zangu zilishindwa kufanya kazi. Nilijilazimisha, lakini sikufua dafu. Mama Mwanjia aligundua hali yangu. Hivyo alituambia tukalale.
Usiku wa manane nilishtuka baada ya kuota ndoto mbaya. Niliota mama yangu amekamatwa na polisi, kwani vipimo vilionyesha kuwa baba alipewa sumu. Nilishtuka na kuanza kulia. Mwanjia alinibembeleza hadi nikalala. Alfajiri sana nilishtuka ili kujiandaa kwenda shule. Wakati bado navaa, nilimsikia baba Mwanjia akiongea na mtu. Alikuwa anaongea na mtu kwenye simu. Tena aliongeza sauti kidogo. Mtandao ulikuwa unaonekana kusumbua. Hivyo kuongeza kwake sauti kulinifanya nimsikie vyema. Nilimsikia akisema, "Amefariki? Amefariki saa ngapi?" Nilihisi kutetemeka mwili mzima. Mwanjia alikurupuka. "Mama, nani kafa?" Alimuuliza mama yake. Mama Mwanjia alitoka chumbani na kumwacha mume wake akiendelea kuongea na simu. "Amefariki shangazi yako, yule aliyekuwa akiugua TB," Mama Mwanjia alisema. Nilihisi moyo wangu ukishuka. Nilishusha pumzi nzito. Hawakuonyesha kuumia sana, na wala Mwanjia kukatazwa kwenda shule. Tuliambiwa tujiandae haraka tuondoke. Tuliporudi tulimkuta mama Mwanjia nyumbani ashatupikia chakula. "Nandy, baba yako amerudi," Mama Mwanjia aliniambia. Kusikia vile, niliona chakula kichungu kabla hata sijakiweka mdomoni. Nilikiacha na kukimbia nyumbani. Nilikuta watu wengi kidogo. Nilimkimbilia baba yangu na kumkumbatia. Mama alinitoa haraka akidai nitamuumiza. Sikubisha, ila sikutaka kukaa mbali. Hivyo nilikaa pembeni yake. Wageni walikuja na kuondoka. Tulikuwa tumebaki wenyewe mida ya usiku. Baba alikuwa amechoka. Aliomba kwenda kulala, kwani hali yake haikuwa nzuri. Ingawa nilitamani kuendelea kukaa naye, lakini nilimkubalia. Niliona apumzike tu, alikuwa amechoka. Jumamosi ilipofika, baba alikuwa ashapona, ingawa sikujua alikuwa anaumwa nini. Mimi nilichojali ni kumwona mzima tu. Kama ada, nilienda kanisani ili kuendelea na mazoezi. Kenny alikuwa akiangalia kila hatua. Ulipofika muda wa kuondoka, Soa alikuja nilipokuwa nimesimama, akaninong'oneza, "Mwalimu ashajua, amejua kila kitu juu yako na amepanga kuwaita wazazi wako. Sasa nakwambia utakoma." Wakati bado nimekaa namsikiliza, Rebeka alikuja na kunivuta. "Liongo hilo linakudanganya, tuondoke zetu." Nilishangaa. Sasa kwa nini Soa aniambie hivyo? Na alikuwa na maana gani? Mwalimu alijua nini? Sikupata jibu. Tuliondoka na Rebeka. Siku zilikwenda na safari yetu kwa wale tulioshinda ilienda vizuri. Tulifurahi sana. Mamangu aliniruhusu. Tena ndiye aliyeniandalia nguo za kwenda nazo. Familia ilirudi katika hali ya amani tena. Sikuona wala kusikia baba na mama wakigombana mara kwa mara. Baba aliacha ulevi. Aliambiwa na madaktari akiendelea kunywa atakufa haraka, kwani mapafu yake yalikuwa yashaathiriwa na pombe. Tena zilikuwa ni zile pombe za kienyeji. Sikukuu zilifika, tulienda kwenye mashindano ya michezo. Mungu alitusaidia, tukawa washindi namba 3. Wa kwanza walikuwa parokia ya Kengege, namba 2 ilishikwa na parokia ya Sherui, huku parokia yetu ya Kiomboi tukishika nafasi ya 3. Mimi na Daniel tulipewa zawadi ya kufanya vizuri. Miezi ilienda, siku zikakatika. Hatimaye muda wa darasa la 7 kufanya mtihani ulifika. Katika maombi yangu, mtu wa kwanza kumwombea alikuwa ni Kenny, kipenzi cha moyo wangu. Matokeo yalipotoka, alifaulu vizuri. Alipangiwa kwenda shule ya Mwenge. Wazazi wake kwa kuwa walikuwa na uwezo, walimpeleka shule ya watu binafsi. Alipelekwa shule iliyoitwa Dr. Salmini. Hatimaye nami nilikuwa darasa la 7, huku Rebeka rafiki yangu akiwa darasa la 6. Flora naye alikuwa amemaliza na Kenny. Kenny hakuwa akija kanisani, kwani alikuwa akiishi bweni. Siku moja nikiwa nyumbani naangalia taarifa ya habari, walitangaza kuwa shule ya Dr. Salmini ya bweni ya wavulana ilikuwa imeshika moto, na mpaka muda huo walikuwa wametoa maiti 60 ndani na zingine zilikuwa zikiendelea kutolewa. Hawakuwa na taarifa kamili kama waliobaki walikuwa hai au wamekufa wote. Moyo wangu ulipasuka kwa mshtuko. Nikajikuta naita mama. Mama alikuja haraka na kuniuliza kulikoni. Nilishindwa kumjibu. Nikabaki nanyoosha mkono kwenye TV. Mama aliangalia, lakini alishindwa kuunganisha hali yangu na alichokiona, kwa sababu nilikuwa nalia. Ndiyo, nimeona. Sasa kuna nini? Mama, mama ajali, atakuwa amekufa. Eti amekufa? Mama alinishangaa akaniuliza, nani? Mama, atakuwa amekufa. Atakuwa amekufa na yeye kweli tena mama. Mama, nataka nimuone tu. Nimuone tu mama. Nilianguka chini, nikapoteza fahamu. Nilipozinduka, nilijikuta niko hospitali, huku mama yuko pembeni yangu analia. Alifurahi alipoona nimeamka. Alinipatia uji ili nirejeshe nguvu zilizopotea. Baada ya muda, daktari alikuja kuulizia hali yangu, maana aliambiwa nilizimia kwa muda wa siku 2. Nilikuwa nimetundikiwa drip ya maji, na ile niliyokuwa nayo ilikuwa ni chupa ya 6. Baada ya siku moja mbele, niliruhusiwa kwenda nyumbani. Nilimtafuta Rebeka na kumuuliza kama amepata habari za msiba. Aliniambia alizipata ila hakuzifuatilia sana. Niliona gazeti mezani.
Kwa sababu baba yangu alipenda kusoma magazeti na kila siku ilikuwa lazima anunue. Kwa bahati nzuri zilikuwa na zile habari za ile ajali. Nilizisoma na niligundua waliokufa walikuwa 6, sio 60 kama nilivyosikia mwanzo. Kumbe nilisikia vibaya. Majeruhi ndio walikuwa 60. Chini waliorodhesha majina yao. Nilikataa wazo la kufa Kenny, hivyo nikasoma kwenye majina ya majeruhi tu. Sikusoma majina ya watu waliokufa. Sikumwona Kenny kwenye majina ya majeruhi. Sikuona haja ya kusoma marehemu, niliacha. Siku moja nikiwa nyumbani mida ya jioni, Flora na Rebeka walikuja kunitembelea. Walikuja kunipa pole. Tukawa tunapiga stori mbili tatu hivi. Ehe, nimekumbuka. Mnamkumbuka yule Kenny yule? Flora aliuliza. Nilishtuka. Rebeka akamwambia, ndiyo, tunamkumbuka. Kwani amefanya nini? He, nyie, nasikia ni mmoja kati ya wale waliokufa kwenye shule ya Dr. Salmini. Nilihisi hadi utumbo ukinicheza. Msubiri kwanza. Kenny yupi wewe? Rebeka aliuliza. Muda wote huo nilikuwa namkodolea macho Flora ili niweze kusikia ataongea nini. Waone mlivyokaa, utafikiri ni Kenny wenu, maana nahisi mshaanza kujikojolea hapo. Muone Nandy anavyolia sasa. Nilikuwa nishaanza kulia. Nilikuwa sijui kama nalia. Machozi yaliloanisha mpaka shingo yangu, yakawa nashuka kifuani. Sasa kumbe Kenny gani huyo unayemwongelea wewe? Rebeka aliuliza. We nawe ni Kenny Marwa, yule mtoto wa diwani wa Kengege. Nasikia hakusoma la saba. Alienda kwanza kidato cha kwanza kwa sababu ile shule ni mmiliki wake ni rafiki wa baba yake. Nilimkumbuka Kenny, nilisoma naye darasa moja, ila tulivyofunga shule kurudi ili kuingia darasa la saba hakurudi. Hatukujua sababu, ila alikuwa anatuongozea darasani. Alikuwa akishika namba moja kila mara. Wasichana wengi hawakumpenda. Wengi walidai alikuwa na sura mbaya. Alikuwa ni mfupi, afu alikuwa ni mnene, afu mweusi ti. Watu walipenda kumuita sufuria la kupikia mahindi ya kijijini. Wengine walimuita zezeta, kwani sura yake na mwonekano wake havikuendana kabisa. Mara nyingi walipenda kumwambia, yaani wewe unashindwa kutumia pesa za baba yako, hebu ona na sura yako hiyo, nani atakutaka? Japokuwa wanafunzi walimchukia, walimu walimpenda kwa uwezo wake. Tena wale wa kike walidiriki kumtuma salamu kwa baba yake. Maskini Kenny. Da! Niliongea kwa upole, ingawa sikuumia, kwa sababu hakuwa Kenny wangu. Nilitamani kuuliza kuhusu Kenny wangu, ila niliogopa, lakini Rebeka aliniwahi. Nasikia na Kenny Shumbe alikuwa akisomea hapo. Vipi yeye? Ilikuwaje? Hata sijui. Labda tumuulize Nandy. Yesi ndo huwa anampenda tokea zamani. Nilishangaa. Flora alijuaje? Niliona aibu. Nikainama chini kufikiria jibu. Nilipoinua kichwa ili kujibu, niligongana uso kwa uso na mama aliyesimama mbele yetu huku akiniangalia. Mkononi alikuwa ameshikilia bakuli la alizeti mbichi. Nilishikwa na kigugumizi. Mama hakuongea kitu. Alitupita kama hajatuona.
Flora alipoona hivyo, alisema kwa nguvu, kwanza hata sio Nandy, ni Blandi. Blandi huwa tunamtania hivyo. Alisema kwa nguvu ili mama asikie, asihisi kitu. Lakini kwa jicho la mama aliloniangalia, nilipata wasiwasi. Wakati nawasindikiza, Rebeka alimlaumu Flora kwa kitendo alichofanya. We Flora wewe. We nani alikuambia Nandy anampenda Kenny? Ona sasa. Umefanya mpaka mama yake kasikia. Unafikiri itakuwaje? Ah, mimi si nilikuwa natania tu. Ila kweli, zamani kuna watu waliwahi kusema hivyo, ila hawakuwa na uhakika. Flora alijitetea. Nilivyoona wanabishana, sikupenda. Niliamua kuwaaga, kwani kusema ukweli nilikuwa nimekasirika kwa kitendo kile. Nilipofika nyumbani, mama hakuniuliza kitu. Ila usiku baada ya kusali, aliniita chumbani kwake tuongee. Aliniambia kuna jambo alitaka kuniambia. Alinikalisha chini, akawa ananitizama usoni. Mwanangu, mimi ni mama yako. Nimekuita hapa ili uniambie ukweli. Maana sielewi nini kinaendelea. Niambie, ni nini kilikufanya wewe upoteze fahamu kwa siku mbili? Na naomba uniambie kuhusu huyo Kenny. Maana mara ya kwanza uliota, mara ya pili umezimia, na sasa rafiki zako wenyewe wanakuulizia alipo. Hebu niambie ukweli. Nilishindwa nianze kujibu lipi. Niliwaza, nitajibuje? Nitaanzia wapi? Mama ameshaujua ukweli. Nitasemaje? Na nikisema atanifanya nini? Nilibaki mdomo wazi. Nilitafuta maneno ya kuongea. Nikiwa bado nafikiria cha kuongea, mlango uligongwa. Na hapo moja kwa moja nikajua ni mzee Mawanja ameingia. Mama hakutaka kuongea nami baba akiwepo. Hivyo aliniambia nikalale. Ila akaniambia kesho natakiwa niandae majibu ya kuridhisha. Nilipofika chumbani kwangu, nilifanya jambo la kumshukuru Mungu kwanza. Maana kushtukizwa nako ni majanga. Nilipanga kesho yake nikiwa shule niandike chini maswali ambayo nahisi mama ataniuliza, halafu na kujijibu mwenyewe. Tena ikiwezekana niwaulize watu. Nilipofika shule, muda wa mapumziko, nilitafuta sehemu peke yangu nikakaa na kuanza kazi yangu. Kwanza nilijiuliza, nilihisi mama ataanza. Ehe, umeshaanza mahusiano ya kimapenzi? Na umeanza lini? Hilo lilikuwa swali la kwanza. Nikaliandika chini. Swali la pili, we hujijui bado mdogo, na huyo Kenny kwao ni wapi? Nilijiuliza maswali mengi na kuyaandika. Kisha nikaanza kujijibu. Sio kweli mama, ni marafiki tu. Sema watu huwa wanatutania hadi wameshazoea. Hata kwao sipajui. Kwanza ashamaliza. Mimi nilikuwa namuona shule tu. Kweli mama, nisamee, sitorudia tena. Hayo ndo yalikuwa majibu makubwa niliyopanga kumjibu mama kwa maswali yake. Wakati naingia darasani, nilipanga kujitoa muhanga na kumuuliza Soa wapi Kenny yupo na kama yupo salama. Nilimkuta Soa yupo na wenzie, nikamuita pembeni. Samahani Soa, eti Kenny yuko wapi? Soa aliniangalia kisha akacheka.
Hehehehe! Hatimaye leo kajisema anamtaka Kenny. Soa alipiga kelele. Marafiki zake wote wakasogea, kisha wakanizunguka. Wote walijaa na kuanza kunicheka. Hasira zilinipanda, nikaanza kulia. Sikuweza tena kuongea. Nilijipenyeza katikati yao na kuondoka kuelekea kwenye kiti changu. Nililia mpaka mishipa ya kichwa ikaanza kuniuma. Sikuona hata haja ya kuendelea kukaa shule. Nilienda kuomba ruhusa kwa mwalimu wa zamu ili nirudi nyumbani. Nilidanganya kuwa nilikuwa naumwa macho. Kwa vile yalivimba kutokana na kulia, halafu yakawa mekundu, mwalimu aliniamini, akanipa ruhusa ya kurudi nyumbani. Nikiwa njiani, nilijisikia vibaya, kwani jua lilikuwa kali sana. Nilienda dukani nikanunua maji ya baridi, kisha nikajimwagia kichwani, lakini maumivu bado yalizidi. Mishipa ilikaza sana mpaka nikawa nahisi kichwa kinataka kupasuka. Nilikaa kwenye kibaraza cha duka moja lililokuwa limefungwa. Nilitaka nipumzike kwa sababu kulikuwa na kimvuli. Bila kujijua nilipitiwa na usingizi. Nilishtuka majira ya saa 8, wakati shuleni nilitoka saa 6. Nilianza kutembea tena, lakini maumivu yalinianza tena. Nilikaa chini kwenye majani, nikatulia. Nilisikia mabega yangu yakiguswa. Nilipoinua kichwa, sikuamini niliyemuona. Alikuwa ni Kenny, mwanaume niliyempenda kwa moyo wangu wote, na sasa alikuwa ameshika mabega yangu. Alikuwa ametoka wapi? Anaenda wapi? Na alifikaje pale? Huwezi amini. Sikumbuki kama kichwa kiliniuma tena. Sikumbuki kwa kweli. Mbona umekaa hapa? Aliniuliza. Abe? Niliitika badala ya kujibu. Mbona umekaa hapa peke yako? Halafu umeinama? Ah, kuna mtu nilikuwa namsubiri. Ah, naona kachelewa. Subiri tu niondoke. Yaani, sikuwa na uhakika. Sikuwa na uhakika na majibu yangu, wala sikuwa nikitoa majibu ya ukweli. Hivi, unafikiri mimi ningemwambia eti kichwa kilikuwa kinaniuma kwa sababu Soa alinicheka kisa nimemuulizia yeye? Ah, wapi! Nilibaki nimeduaa, nikihisi ni miujiza, sio kweli. Nilifumba macho ili nikifumbua nikute hayupo, ili niamini ilikuwa ni ndoto. Lakini bado nilipofumbua alikuwepo Kenny, tena akiniangalia. Ah, sio kweli, sio kweli, niliwaza kichwani mwangu. Nilitamani niendelee kukaa naye pale, hata tusipoongea. Sikuona shida. Uwepo wake pale kwangu ilikuwa ni faraja tosha. Oho, kwani umemsubiri muda gani? Na anatokea wapi? Na ni nani? Oh, swali hilo lilinifanya nijihisi napendwa, na sasa nilianza kuonewa wivu. Hivi unafikiri hata ningekuwa namsubiria baba ningesema? We, angeona wivu bure. Baba na yeye ni mwanaume. Hayo ndo yalikuwa mawazo yangu kwa wakati huo. Ah, namsubiria Rebeka, Kuna kitu amedondosha, amekifata huko, kwa hiyo ndo namsubiri. Nilimjibu, oho, sawa. Sasa naomba nikuombe kitu. Ui, kusikia hivyo moyo wangu ulifanya paa. Haina shida, we omba tu, nilijibu haraka, huku moyoni nasema, omba chochote baba, hapa utapewa tu, yaani nahisi hadi uhai wangu nitakupa. Lo, jamani, mapenzi yalinipelekea kuwaza hayo yote. Nilikaa nasubiri nisikie atasema nini. Huwezi amini, alisema maneno yaliyonikata maini mpaka nikatamani ni bora asingetokea. Aliniambia, sasa mi naomba niondoke, kuna mahali nawahi. Maneno yale yalikuwa makavu kama mkate. Hakuongeza hata neno moja ili kuyalainisha. Hakubaki hata sekunde mbili ili kusikia nitajibuje. Aliniacha mdomo wazi, huku nikitamani kuongea, lakini sikuongea tena, kwani alikuwa amekwisha fika mbali na asingeweza kunisikia. Nilikabwa na donge la uchungu moyoni. Nilitamani kulia, lakini machozi hayakutoka. Nilibaki najipigapiga na kujisonya mwenyewe. Nilipata hasira, nikaanza kutembea. Yaani kila aliyeniona alijua nimechukia. Nilipokaribia nyumbani, nilikutana na Koroboi. Nilipomwona nilipata hasira maradufu. Nikawaza, yaani huyu mshenzi asiniongeleshe, akiniongelesha tu hasira zote zitamuishia, we subiri. Tena niliweka wambuzi ili akiniona tu aogope. Lakini mtoto yule kama amechanjiwa, aliponiona alianza kucheka. Nilikasirika, nikajiuliza, huyu mwehu anacheka nini sasa? Akaniambia, ah, kumbe ukinuna unapendeza eh? Ah, mtoto jicho na huo mdomo sasa ndo kabisa, yaani ebu ona, ona sasa. Maneno yale yaliniudhi, hasira zilizidi kunipanda, nami hasira zikishanipanda siwezi kuongea, huwa nabaki nalia. Niliwaza, sijui nimfanyeje huyu mwanaharamu, maana alizidi kunitania. Wakati akiendelea kuongea, nilichukua jiwe moja pembeni yangu nikamrushia. Lile jiwe lilitua kwenye paji la uso wake. Alipiga kelele, mama! Kisha akaanguka chini. Nilishtuka, nikaanza kutetemeka, nikajua nimeua. Mpenzi msikilizaji, na huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya simulizi yetu. Je, Koroboi amekufa au hajafa? Na kama amekufa, ni nini kitamkuta Nandy? Na vipi juu ya majibu ya mama yake? Usikose sehemu inayofuata ili kujua nini kilitokea. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na rafiki zako. Mwisho wa sehemu hii ndiyo mwanzo wa sehemu inayofuata. Asanteni.